Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana Nasoro, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Bingwa. Ndio. Hongereni sana kwa ushindi.
Asante sana. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata ushindi.
Ama hakika yametimia.
Hakika ametimia. Nakumbuka ndugu yangu nilikugea ahadi.
Ndio.
Tupo station, unakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Nilikwambia kama Simba wataenda kuizuia Yanga ndani ya dakika 90 wasipate goli.
Ndio.
Nilikugea ahadi gani?
50,000.
50,000 na nitatembea uchi kutoka station mpaka, kwa sababu Simba sisi tuliwaangalia mechi nyingi, tukaja kuwaona wanatudanganya wana vijana, kumbe wana wazee.
Mpaka Mbagala. Ndio. Ndio.
Leo watu wa Simba wote kila anaotoka wamewaona wachezaji wao.
Sawa.
Sawa, maanake leo tulienda kuwapa kipimo wajue wanashangilia marefa wa Tanzania wakichezesha mipango. Kama marefa watasimama haki, Simba huwaoni. Na tuliwaambia kama marefa wakichezesha haki nchi hii, Simba hata nafasi ya pili hayupo. Leo watu wameenda kukiona.
Sawa.
Si ushaelewa? Sisi ndio tunawaambia hii ndio quality ya Yanga Afrika.
Kuelewa vizuri kabisa.
Hii ndio quality ya Yanga Afrika. Tunawaambia wakajipange tena mwakani.
Kila shabiki anayehojiwa anasema hana doubt yote na referee, lakini pia anapongeza wananchi Young Africans kwamba nyie ama hakika ni bora kweli kweli kuliko wao.
Labda nikuambie, mimi juzi nilikuambia hakuna timu yoyote isiyofungwa na Yanga mwaka huu.
Ndio.
Simba akafungwa goli moja. Sawa? Nikakwambia siku ya Jumatano tunaenda kumuuliza Simba kwa nini alifungwa goli moja. Sio unakumbuka?
Nakumbuka
Leo tumekuja kumuuliza kashindwa majibu. Na ndio maana umeona amefanyaje? Amekuja. Uliniuliza, uliniambiaje Simba amegoma waje uwanjani? Nikakwambia Simba kama mwanamke ukimnunulia chipsi kuku na mayai anakuja. Umeona amekuja hajaja?
wamekuja
Simba hawezi kugoma, hajawahi kugoma. Simba kama mtoto wa kike ukimnunulia chipsi na mayai anakuja. Amekuja, amekiona alichokuja kukutana nacho.
ubingwa mara 4 mfululizo. Unawaambia nini wananchi?
Sisi tumeweka historia, ubingwa mara 4 mfululizo, tumempiga Simba mara 5 mfululizo.
Historia hiyo.
Hii ni historia, kuja kuvunja ni kazi ngumu, she wangu. Na pili, kuna historia nyingine tumeweka, wachambuzi na waandishi wa habari ya Muongei, tokea ligi hii ianze, yanga ndio timu ya kwanza anamaliza msimu kwa goli 83.
Ndio kweli.
Sawa, hakuna timu yoyote iliyofanya vitu hivyo. Hili tumeenda kutoa funzo, watu mwakani waende kusajili, wasiende kudanganyana, kwa sababu hawa wachezaji hawa leo, hawa wazee wa leo walivyosajiliwa tuliwaambiwa watoto wadogo. Nadhani leo umeona umri walivyopimwa, watu wanadondoka tu.
Na walisema kwamba ili mwe mabingwa lazima mumkabe Mpanzu, na kweli yametimia siku ya leo. Mpanzu amekabika na amefunga.
Kwanza mimi nakuuliza, kwani Mpanzu alikuwepo?
Alikuwepo kaka.
Hakucheza leo, hakucheza.
Mpanzu.
Alivaa namba ngapi?
Mpanzu amecheza kaka.
Alivaa namba ngapi?
Amecheza Mpanzu.
Ndio maana sisi tuliwaambia huwezi kupata pointi za mezani kabla kama hujamkaba Pacome Zouzoua.
Ndio.
Umemwona Pacome?
Nimemwona.
Yule ndo Zinedine Zidane wa ligi hii.
Wamesema wanamchukua mwakani wewe.
Achukuliwa nani?
Na Simba.
Nakwambia tena, ukimwona Pacome Zouzoua kaondoka Yanga Afrika, kaenda Ivory Coast kumwangalia mamake na kurudi.
Sio Simba.
Sio timu yoyote. Nimekwambia ukimwona Pacome Zouzoua katoka Yanga Afrika, kaenda kumwangalia mamake na kurudi.
Okay. Mechi ijayo na Singida Black Stars finali FA. Tuambie neno.
Nimekwambia hatuachi kitu. Ukitaka kujua kama Yanga tunajiamini, lile basi tushakuja lipo Tanzania. Basi la kutembelea, tunaenda kuchukua kombe. Sisi tuliweka kabisa mwaka huu tunachukua vikombe vyote na tunahakikisha Simba hachukui kombe lolote.
Kabisa kabisa.
Hilo tumefanikiwa. Sasa hivi tumeambia watu wa Simba warudi wakatambe kwenye renki, kwenye vikombe hawapo.
Kwenye renki huko.
Wabaki kwenye renki zao, kwa wanasema si renki wakubwa, sijui nini. Huku akija kweupe, huku akija kwa wabaki huko. Nimekuambia tunaenda kuchukua baki tubaki mara 10.
Mara 10 mfululizo.
Hii ndio kwanza mara 4. Tunaenda kuchukua tubaki mara 10 hii nayo. Na ndio maana unakumbuka kuna neno nilikwambia, sisi Simba kama wake zetu. Wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Simba hao.
Kama wake zetu. Wakiwa wazima tunalala nao, wakiwa wanaumwa wanalala nao.
Mzize katokea substitute. Amefunga bao la pili. Unamchukuliaje?
Mzize ndio nilikwambia tokea siku nyingi, yule sio forward wa kupewa matuta.
Yule nikwambia Simba si kama wake zetu. Wakiumwa tunalala nao. Simba wake zetu wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao. Nadhani mmeona. Na Simba jana nilikwambia Simba hawezi kugoma. Simba akigoma mnunulie chips na kuku, anakuja geto.
Na amekuja.
Na amekuja geto kakiona. Hii ndio Yanga Afrika. Sisi tuliozungumza na Engineer Hersi aliwahi kuzungumza, ila watu walijizima data. Engineer Hersi alisema kuna utafika wakati kila kona utaizungumzia Yanga Afrika.
Sawa sawa. Neno moja kwa mwalimu Miloud ambaye amepoteza mechi moja tu, alama mbili, yani alitoa sare dhidi ya JKT Tanzania. Hadi leo hajapoteza mchezo wowote.
Na kugea asili huyu mwalimu hawezi kufundisha Yanga mwakani.
Anaenda wapi?
Utajua wewe mwalimu wa Yanga yupo tayari. Hii nakugea asili ya kambi. Mwalimu hawezi kufundisha mwakani.
Kwa nini?
Hii Yanga inataka kufika mbali, mwalimu huyu bado kwenda kufika na Yanga mbali. Nisikilize mimi nakuambia, utakuja kuona.
Kwa uwezo huu?
Tunakwenda Zanzibar. Tukishachukua kombe mwalimu tunagana naye. Sisi tofauti na Simba. Kocha huyu alikuja kwa muda. Kocha wa Yanga Afrika tayari yupo tayari. Kocha wa Yanga Afrika yupo tayari. Na mwezi wa 7 Zanzibar tukienda tunaenda kutangaza namba 10 bora ya nchi hii.
Namba 10 bora ni nani?
Nani ya nchi hii?
Nani namba 10 bora?
Mimi si nishakwambia Faisal mchezaji wa Yanga, hii nakugea tena. Nilikugea homework ya mechi hii. Nilikwambia Simba akiifunga Yanga, sio kuifunga, akizuia goli ndani ya dakika 90 na kwenda uchi kutoka stesheni mpaka Mbagala. Na nitakugea 50,000.
Ndio ulisema.
Wameshindwa. Sawa, wameshindwa. Leo nakugea ahadi nyingine. Kama Feitoto hajavaa jezi ya Yanga, natoka Benjamini uchi mpaka Mbagala. Na nakugea 50,000.
Nimekuelewa. Sawa, na vipi kuhusu mchezaji wa Simba?
Mchezaji wa Simba yupo na leo kacheza.
Mwenye gari yenu? Mwenye gari yenu?
Mwenye tuna hii leo atakuwa mechi yake ya mwisho. Sisi Simba Academy yetu. Sisi Simba Academy yetu. Ukifika wakati tunachukua mchezaji wetu. Si ushaelewa? Nilikwambia Feitoto miezi mitatu nyuma iliyopita. Sawa? Sasa hivi naona redio nyingi zinachambua. Huyu mchezaji wa Simba nilikwambia, nikamsikia mchambuzi mmoja swaiba yangu sana, unapenda kumhoja, akakwambia yale yale niliongea mimi.
Na kweli.
Sasa tusubiri wakati utaongea.
Nikushukuru sana.
Asante.
J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ambia Simba si kama wake zetu. Wakiumwa tunalala nao. Simba wake zetu wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao. Nadhani mmeona. Na Simba jana nilikwambia Simba hawezi kugoma. Simba akigoma mnunulie chips na kuku, anakuja geto.
Na amekuja.
Na amekuja geto kakiona. Hii ndio Yanga Afrika. Sisi tuliozungumza na Engineer Hersi aliwahi kuzungumza, ila watu walijizima data. Engineer Hersi alisema kuna utafika wakati kila kona utaizungumzia Yanga Afrika.
Sawa sawa. Neno moja kwa mwalimu Miloud ambaye amepoteza mechi moja tu, alama mbili, yani alitoa sare dhidi ya JKT Tanzania. Hadi leo hajapoteza mchezo wowote.
Na kugea asili huyu mwalimu hawezi kufundisha Yanga mwakani.
Anaenda wapi?
Utajua wewe mwalimu wa Yanga yupo tayari. Hii nakugea asili ya kambi. Mwalimu hawezi kufundisha mwakani.
Kwa nini?
Hii Yanga inataka kufika mbali, mwalimu huyu bado kwenda kufika na Yanga mbali. Nisikilize mimi nakuambia, utakuja kuona.
Kwa uwezo huu?
Tunakwenda Zanzibar. Tukishachukua kombe mwalimu tunagana naye. Sisi tofauti na Simba. Kocha huyu alikuja kwa muda. Kocha wa Yanga Afrika tayari yupo tayari. Kocha wa Yanga Afrika yupo tayari. Na mwezi wa 7 Zanzibar tukienda tunaenda kutangaza namba 10 bora ya nchi hii.
Namba 10 bora ni nani?
Nani ya nchi hii?
Nani namba 10 bora?
Mimi si nishakwambia Faisal mchezaji wa Yanga, hii nakugea tena. Nilikugea homework ya mechi hii. Nilikwambia Simba akiifunga Yanga, sio kuifunga, akizuia goli ndani ya dakika 90 na kwenda uchi kutoka stesheni mpaka Mbagala. Na nitakugea 50,000.
Ndio ulisema.
Wameshindwa. Sawa, wameshindwa. Leo nakugea ahadi nyingine. Kama Feitoto hajavaa jezi ya Yanga, natoka Benjamini uchi mpaka Mbagala. Na nakugea 50,000.
Nimekuelewa. Sawa, na vipi kuhusu mchezaji wa Simba?
Mchezaji wa Simba yupo na leo kacheza.
Mwenye gari yenu? Mwenye gari yenu?
Mwenye tuna hii leo atakuwa mechi yake ya mwisho. Sisi Simba Academy yetu. Sisi Simba Academy yetu. Ukifika wakati tunachukua mchezaji wetu. Si ushaelewa? Nilikwambia Feitoto miezi mitatu nyuma iliyopita. Sawa? Sasa hivi naona redio nyingi zinachambua. Huyu mchezaji wa Simba nilikwambia, nikamsikia mchambuzi mmoja swaiba yangu sana, unapenda kumhoja, akakwambia yale yale niliongea mimi.
Na kweli.
Sasa tusubiri wakati utaongea.
Nikushukuru sana.
Asante.